Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa dirisha dogo la usajili, tutashuhudia matukio mengi ya kustaajabisha sana na sajili ambazo zitavunja mioyo za mashabiki wengi, hususan mashabiki wa upande wa upinzani wa klabu ya soka ya Simba. Ifahamike kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa kipo katika rada kubwa na hatua nzuri ya kumchukua kiungo wa kimataifa wa nchi ya Misri anayefahamika kwa jina la Amr Warda, ambaye kwa sasa anacheza katika ligi ya kule nchini Greece. Lakini ifahamike mchezaji huyo anacheza katika klabu ya Volos NFC ambayo inashiriki ligi kuu nchini Greece. Lakini kwa upande mwingine tunaona kikosi cha Simba chini ya mwekezaji Mohamed Dewji kimethibitisha kwamba wanataka kuleta kiungo machachari, na kiungo huyo atakuwa ni tishio, na kiungo huyo atakuwa ni moja ya sehemu ya mipango ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kinataka kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sasa tunaona timu ya soka Simba watakutana na Plateau United kutokea kule nchini Nigeria. Kwa hiyo kutokana na nafasi walizopewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania linalofahamika kwa jina la TFF baada ya kuwaruhusu waongeze wachezaji sita wa kigeni. Sasa unavyoambiwa Amr Warda, raia wa nchi ya Misri, ambaye tunaona mpaka sasa hivi katika timu yake ya taifa ameweza kucheza mechi 30 na kufunga bao moja. Basi ndiyo rada kubwa ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na tunaona mchezaji huyu hapo katika dirisha dogo tunaona ataingia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini ukiachana issue hiyo, tulishia kushuhudia mchezaji huyu alishia kuhusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba, lakini dili hilo likakataa. Lakini kwa sasa Amr Warda tunaona katika klabu yake ya Volos ameweza kucheza mechi tatu, apewi nafasi sana kucheza katika klabu hiyo, na ameweza kuanza mechi zote na ameweza kushinda goli moja katika mechi tatu alizocheza. Sasa kiungo huyu ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza striker, anaweza kucheza kama winga wa pembeni na winga wa kulia, pia anaweza kucheza kama namba 9 na 10. Basi tunaona ndiye chaguo sahihi ama mrisi sahihi wa wachezaji wa pale Simba ambao kwa sasa tunaona kuna muunganiko fulani hivi umekosekana baina ya wachezaji kuanzia kwenye kiungo pale. Lakini kwa upande mwingine tunaona Chama akikaa na Amr Warda, basi balaa litakalokuwa hapo si la kitoto katika ligi ya mabingwa Afrika, kwa sababu tumeangalia Simba wanaenda kwa mipango. Tumeshuhudia siku ya jana wameweza kuzindua jezi mpya, na sasa tunaona wanataka kuleta sajili ambayo itakuwa ni tishio barani Afrika kwa kumleta Amr Warda katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tunaona mchezaji huyu ni mzuri, ukimwangalia kwa haraka haraka basi ni mchezaji ambaye ana skills na uchezaji wake watu wanamfananisha kama Lionel Messi, kwa sababu ni mchezaji hatari, ni mchezaji tishio sana akiwa uwanjani, na anatumia mguu wa kulia, anapiga mashuti. Kwa hiyo kutokana na umahiri wake huo, japokuwa kwa sasa ana umri wa miaka 27, alizaliwa tarehe 17 Septemba 1993, basi huenda akawa ndiyo suluhisho pekee la matatizo ya Simba Sports Club kwa sasa, kwa sababu tumeshuhudia kikosi hiko kinashindwa kupata matokeo mazuri pale wachezaji fulani hivi wanapokosekana katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo unavyoambiwa Amr Warda ndiye chaguo sahihi na ndiye kiungo ambaye Mohamed Dewji alithibitisha kwamba kuna kiungo tayari washamalizana naye, na huenda akawa Amr Warda raia kutokea kule katika nchi ya Misri, na watu wengi wa Tanzania wengi wanatamani kumshuhudia kiungo huyu akija katika klabu ya soka ya Simba na kufanya mavitu yake kama tulizoea kuyaona. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Amr Warda akikaa na mchezaji Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone, alafu mbele yao akakaa MK14, tuambie hiyo trio ama hiyo formation itakuwaje? Kila mtu akisogea si atapigwa goli tano. Tuambie kwa upande wako unaongelea vipi ujio wa Amr Warda? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.